Kalvari amekwisha, Kalvari amekwisha. Kama ulikuwa unakudanga, acha kudanga tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani kama ulikuwa kusubiri mahubiri ndio yameanza.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza wajanja, tulishakimbilia kwa Yesu, tukaona kukaa mtaani sio dili, masela tukaingia kwa Yesu wazima wazima. Yesu akajiuliza nyinyi ni watu wa aina gani? Tukasema Yesu, akili zetu tumeshazifyatua kwa sababu tumeingia kwako. Nataka nikwambie jioni ya leo, waliokubali kuingia kwenye pendo la Yesu, waliokubali kuingia kwenye uzima wa Yesu, wana amani, wana furaha. Na ndio maana tunakwambia familia yako itanenepa, wewe baba utanenepa, wewe baba utanenepa. Nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu ameniagiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hebu angalia kuna kitambaa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, tunaposema pale Kalvari amekwisha, yote yalikwisha msalabani. Tunaposema yamekwisha, Golgotha yakaisha. Tunaposema yamekwisha, Golgotha yamekwisha. Nataka nikutangazie jioni ya leo, uliolemewa na dhambi, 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 natangaza uliolemewa na dhambi, natangaza uliolemewa na dhambi, natangaza uliolemewa na dhambi. Yesu amekuja leo, Yesu amekuja leo, Yesu amekuja leo. Jioni ya leo kuna tumaini jipya, kuna tumaini jipya, kuna tumaini jipya, kuna uzima tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Jioni ya leo nataka nikwambie, jioni ya leo Yesu amekuja, amekuja kutafuta kila kilichopotea, amekuja kusaka kila kilichopotea, na ametangaza jioni ya leo kuna uzima kwake. Nasema kuna uzima kwake, nasema kuna uzima juu ya mwanaume Yesu aliye hai. Yeye alijitoa msalabani kwa sababu ya mateso ulionayo. Haleluya. Akaona kuna watu wanateseka, akaona kuna wazinzi, akaona kuna washerati, akaona kuna wavuta bange, wengine wakivuta bange wakawa wanachanganyikiwa. Sisi hatuvuti bange, hatuvinywi mvinyo, ila tunachanganyikiwa na Yesu aliye hai, tunachanganyikiwa na Yesu aliye hai aliyetukomboa kwenye dunia. Akasema, wanangu, nendeni mkanitumikie. Nataka nikutangazie jioni ya leo, Yesu amenituma nikutangazie, yeye ndo mwenye uzima, yeye ndo mwenye uzima, yeye ndo mwenye maji aliye hai, yeye ndo mwenye maji aliye hai, yeye ndo mwenye maji aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Yeye ndo mwenye maji aliye hai. Unajua alinifurahisha yule mwanamke ameenda kisimani. Sasa Yesu alikuwa na kiu ya maji. Wakati akafika pale kisimani, akakuta dada anachota maji, akasema naomba maji ninywe. Yule dada akajua leo nimelipata Esamboi, leo nimelipata danga lingine la sita. Yesu alipomtazama ndani ya macho yake akasema una wanaume watano wewe. Sikiliza nikwambie, Yesu amekutazama jioni ya leo, ameona una danga wewe, ameona ni mwasherati wewe, ameona ni mzinzi wewe, lakini ameamua maamuzi mamoja jioni ya leo. Amesema amekuletea uzima, ameleta habari za faraja, ameleta habari zenye uzima. Nataka nikwambie jioni ya leo, hata ukiwa una kiuno kama nge,
Sema baba, sema tupone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, tukiwaambia wengine Yesu anaokoa, wanajidai wanatubinulia viuno. Nataka nikwambie hicho kiuno unachobinua, funza wanaosubiri huo mzigo kwa hamu. Lakini Yesu jioni ya leo amenituma nikwambie, yeye ndo anayeokoa. Hata kama una sura, tafadhali nipigieni ya kwangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mara mwingine anaweza kujiuliza, mbona mhubiri mwenye ana sura mbaya? Ya kwangu sijazima kwa mtu. Nataka nikwambie, wenye sura mbaya mbinguni wanaingia, wenye sura nzuri mbinguni wanaingia, lakini wale wasiotaka kuokoka mbinguni hawaingii. Hata kama wana sura nzuri, hata kama wana sura nzuri, nakwambia ukweli, mbinguni hawaingii. Lakini wale waliokubali na kutubu, waliokubali na kusema Yesu ni Bwana, hao ndio watakaoingia mbinguni. Na ndio maana mbinguni muda mwingine tunaimba, mbinguni kuna makao mazuri.
Amen.
Sasa wewe unaenda kwa Kwenye msiba unalijua ni jitu lilevi kweli kweli, alafu unaimba mbinguni kuna makao mazuri. Wapi uliposikia kuna makao ya walevi? Wapi uliposikia kuna makao ya wachawi? Lakini makao yako na watu walioamua, makao yapo ya watu waliosema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Makao yapo kwa watu waliokubali. Nataka nikutangazie jioni ya leo, wale watu waliokubali, waliosema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, hao ndio mbinguni ndio sehemu yao. Na ndio maana mbinguni tukifika kule tutaketi na Baba, tutaishi na Baba, tutakaa na Baba. Nataka nikutangazie jioni ya leo, tukifika kule mbinguni kwa mzee wa siku, lazima niweke nne.
Alafu namwambia Yesu kama kawaida, mwanangu, nimepambana hapa duniani, mwisho wa siku nimefika kwako Msela Nondo.
Bwana Yesu asifiwe. Nimefika kwa mzee Nondo, lakini nataka nikupe tumaini jioni ya leo. Tumaini lililobakia kwa wanadamu sio tumaini la maisha yako. Tumaini lililobakia ni tumaini moja tu la uzima, ni tumaini moja tu la uzima. Vijana, tumeamua kuhubiri Injili, Injili